Na mtazamaji, Rais William Ruto ameweza kupata pigo tena. Hii ni baada ya wale ambao ni wanachama wa chama cha wanasheria nchini hapa nchini, nazungumzia LSK, kuweza kuwasilisha rufaa mahakamani, rufaa ya kuweza kupinga mswada wa fedha mwaka 2023, haswa wakipinga kipengee ambacho kilikuwa kinapendekeza Wakenya waweze kutozwa asilimia 1.5 ya ushuru wao ili kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ni kwamba wale ambao ni wanasheria ama mawakili wameweza kuelekea kwenye mahakama ya rufaa kuweza kuwasilisha rufaa ya kuweza kupinga kutekelezwa kwa pendekezo ambalo liliweza kuainishwa kwenye mswada wa fedha mwaka 2023, pendekezo ambalo lilikuwa linasema kwamba lazima kila mfanyikazi wa umma aweze kukatwa asilimia 1.5 ya ushuru ili aweze kugharimia nyumba za bei nafuu. Sijui kama hili litaweza kufaulu ama mambo yatakuwa namna gani. Ikumbuke kwamba hapo awali tuliweza kushuhudia mahakama ya upeo iliweza kuruhusu mswada wa fedha mwaka 2023 kuanza kutekelezwa, na ina maana kwamba sasa Wakenya wataweza kukatwa pesa maradufu. Hii ni baada ya wale ambao ni viongozi ama wale ambao ni viongozi wa mahakama kuweza kuidhinisha mswada wa fedha mwaka 2023, na mswada ambao uliweza sasa utakuwa unatekelezwa kama kawaida. Lakini taarifa za hivi punde ni kwamba wale ambao ni wanachama na mawakili wameweza kuelekea kwenye mahakama ya kuweza kukata rufaa ya kupinga mswada ama pendekezo la mswada wa fedha wa mwaka 2023, haswa kile kipengee ambacho kinasema kwamba kila Mkenya anafaa kuweza kukatwa asilimia 1.5 ili kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba LSK wameweza kufanya uamuzi mzuri ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Wacha niweze kupata kauli yako.